Niwapongeze UNICEF pale Kongo jinsi wanavyoendelea kupambana na kuangalia usalama wa watoto wadogo ambao wanapata changamoto mbalimbali zikiwemo na changamoto za njaa. Kama nilivyokwisha kusema ni kwamba vita inapokuwa imetokea, changamoto ni nyingi sana, na changamoto mojawapo ni njaa kwa watoto, utapiamlo. Naona utapiamlo kwa watoto. Kwa hiyo jitihada zinazofanywa na haya mashirika ya kimataifa ikiwemo UNICEF, shirika la chakula duniani, ili kuangalia usalama wa hawa watoto walioko vitani pale ni nzuri sana. Siku zote tunaomba sana Mungu atokeze wepesi, atokeze msaada, atokeze utulivu, atokeze njia ya amani. Naona kwa sababu vita ni mbaya, vita ni mbaya sana. Vita inapoteza watu, vita inapoteza rasilimali za nchi, vita inapoteza muda. Vita ni mbaya. Kwa wale ambao wanaweza kufikiri vita ni kitu cha kawaida, lakini vita ni mbaya sana. Lakini pia licha ya watoto, kuna hata makundi ya maalum, kwa mfano wazee, nao ni makundi ambayo wanapata changamoto sana kutokana na vita. Makundi kama ya walemavu ambao obvious vita inapokuwa imetokea, ni watu wataathirika kwa haraka kwa sababu ya maumbile yao, nature na asili zao jinsi walivyo. Makundi kama ya mama wajawazito pia au wanawake kwa ujumla, nayo ni makundi ambayo yanapataga changamoto sana katika vita. Kwa hiyo jitihada zinazoendelea kufanywa na mataifa mbalimbali na mashirika mbalimbali ni jitihada nzuri sana, nzuri sana ambazo tunaomba iwe hivyo, tunaomba waendelee. Lakini wakati huo jitihada zinafanywa pia na serikali ya Kongo bila shaka ili kuweza kupata jinsi ya taifa linavyoweza kutulia, taifa linavyoweza kutulia, lika stabilize, watu wakarudi katika majukumu yao, wakarudi katika kazi zao, wakarudi katika kuzalisha, uzalishaji wao. Lakini kuna watu kwa mfano wakimbizi ambao wamekimbia, wako Burundi na maeneo mbalimbali, na wao wanahitaji wakati ufike warejee nyumbani kwao, nyumbani kwao katika taifa lao pendwa, ili waweze kuendelea na uzalishaji ndani ya nchi yao. Kwa hiyo vita kwa ujumla wake ni vita ni mbaya, vita ni mbaya, vita inagharimu, ina kosti, inaumiza. Sasa watoto ni wengi ambao kwa mujibu wa taarifa tunazozisikia, watoto sasa ni wengi wanaopoteza maisha. Watoto wanapoteza maisha kutokana na kuhangaika, kutokana na njaa, kupoteza maisha watoto. Sasa kama watoto wanapoteza maisha, maana yake kizazi cha baadaye, hao ni viongozi wa baadaye, ni serikali ya baadaye, ni watu wa baadaye. Kizazi cha baadaye kinapungua, kinapungua. Na kinapopungua huwezi kujua anapungua nani, ni nani katika hao, nani katika hao. Kwa hiyo ni hasara, ni hasara na ni maumivu sana kuona tuna Dunia inapoteza kizazi cha namna hiyo. Mheshimiwa Rais wa Kongo Tshisekedi bila shaka anaendelea na jitihada mbalimbali za kutafuta utulivu na amani ya nchi yake. Bila shaka anaendelea na jitihada hizo, na sisi tunaamini kwamba wakati utafika, kila jambo na wakati wake. Wakati utafika ambao Kongo itatulia na mwenyeji wa Kongo atatulia, atajisikia vizuri na amani katika nchi yake na kuendelea kufanya shughuli za uzalishaji katika nchi yake. Niwapongeze mnaoendelea kupambana na kuhangaika ili kuona ni jinsi gani taifa litaweza kutulia na haki ikamrejea mwenye haki. Haki ikamrejea mwenye haki. Basi niwatakie siku njema.